Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Hizo kesi nyingine ambayo ngumu ngumu sana na imeniuma sana ni kesi ya Mama Jing Langli. Na mfahamu mama wa Kichina alikuwa mkalimani wa Mwalimu Nyerere na Mzee Mwinyi. Mama wa Kichina alikuja mwaka 75 wakati wa ujenzi wa reli ya Tazara, ambaye baadaye akaamua kuchukua uraia wa Tanzania. Amesema wawekezaji, tuweke wawekezaji, kaanzisha biashara yake hapa, kadhulumiwa, kafukuzwa na National Housing kwenye nyumba. Sawa sawa. Ile kesi yake ya ugomvi wake National Housing ni kesi namba 1 ya mwaka 2003, ndio kesi ya kwanza ilianzisha mahakama ya ardhi. Wakagombana, wakalumbana, mwisho wa siku wakasema wameiondoa, lakini mwaka 2006 tena wakamshughulikia. Wakachukua mali zake zote pale Morogoro store. Wakazichukua wakafanya nini? Zikapotea. Yule mama kila siku yuko maana nini? Yuko mahakamani, yuko kwenye ofisi za serikali anapambania haki yake. Kasimamisha shughuli zake zote. Amekuja kufa na kanguo kamoja. Naiambia mahakama, majaji wa mahakama ya rufaa nawaeleza, mteja wangu anakufa, yuko buruhani, anakufa. Kwa sababu kama anasema uongo si rahisi kwenda kuchuna nani? Wamekwenda kweli, wanajua huyu mama anakufa. Imepigwa dandana, kesi yake amewashinda mara nyingi. Kesi alianza nayo walikuwa na mawakili wengine, Fatma Karume akapata ushindi wa mahakama kuu. Mimi nimeingia tokea 2014. Mpaka leo sijapata hiyo pesa. Na zaidi ya bilioni 1 na milioni 200.
Amefariki akiwa maskini.
Na kanguo kamoja. Kanguo kamoja. Mtu ambaye alikuwa mkalimani wa Mwalimu Nyerere na Rais Mwinyi. Serikali ya China hawajali, ulishakaa na uraia wa China ukachukua uraia wa nchi nyingine, hawakujali kitu. Dhuluma tupu. Hakuna ubishi kwamba mali zake walichukua. Kuna kesi tumefanya juzi juzi hapo, nimeshinda na tumeshikana na Profesa Shivji ya ambaye yeye alikuwa speaker Tulia akawa anataka kunikebei kwamba kuna watu mawakili wanashangilia ushindi kama nani. Huyu msichana namuita msichana kwa sababu alikuwa anakuja hata kwetu pale Liti akiwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu, kuja kama assistant, yani mtafiti, alikuwa ni tutorial assistant, anakuja kwetu pale kwetu. Kwa hiyo unaposhinda wakili, unaposhinda una haki ya kushangilia. Umefanya ushindi, lazima una haki ya kushangilia. Si Tanzania, si Marekani, si mimi nimesoma Marekani. Marekani nimekaa miaka 10 na nusu. Nafahamu yani mwisho totali itakuchukua miaka tokea 95, ile 96, 97, kuanzia 2003 mpaka 2012. Hiyo miaka yangu yote ambayo nimekaa Marekani. Yani hivyo hata Uingereza iwe Kenya wapi wote wanafanya nini? Lakini siku namwambia Samia, unamwambia Samia pale kuna mawakili nimeona sio wanashangilia. Nilikuwa ni mimi wakati nilikuwa nafanya kama ile drama kama natangaza mpira ile. Ilikuwa ni ushindi mkubwa sana wa kesi ya ile kesi ya Bradea ambayo tulifanikiwa kutengua ile sheria iliyotungwa mwaka 2020 ambayo inazuia haki ya mtu kufungua kesi za maslahi ya umma. Tumefanikiwa kupata ushindi mkubwa. Bunge limetunga sheria hovyo kabisa, lakini ambayo imezuia haki nyingi. Tumeshinda zile kesi za Mpina kutokana na sheria kama ile. Tumeshindwa kushinda mahakama ya rufaa mwaka huu.
Kesi za sukari.
Ile kesi ya sukari. Yaani yale ambayo ilikuwa wametumia na serikali kutushinda kwenye kesi ya Mpina ni ambayo tumekuja kuwashinda baadaye kwenye kesi ya Bradea, ya Onesmo Olengurumwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kesi nzuri sana ambayo tumepata ushindi mkubwa. Kuna kesi moja ni ya mtu binafsi tu, lakini ilinigusa sana na ilitokana na niliambiwa kwamba nilipigiwa simu na mama ni marehemu. Mahakamani anasema jaji anataka wakili aliyoko hapa chini. Yaani nilikuwa pale mahakamani, jaji anataka wakili aje hapa mara moja. Kuna kesi huyu mama nyumba yake inafanya nini? Inabomolewa Jumamosi hii. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, sio siku ya Jumatano. Alikuwa Jaji Chipeta. Huyu mama amejengewa kijumba chake, kijumba kadogo, vyumba viwili, Na wenzake wa kanisa la mashahidi wa Yehova kwa Kimara. Basi ndio nikatakiwa kupeleka maombi pale, nikapeleka kuomba zuio, yani kubadilisha ule uamuzi, kusimamisha ule pale kwa Jaji Chipeta. Ulisaidia kuokoa nyumba yule mama. Ile kesi ambayo niliendesha ni kesi ya mtu mmoja, lakini yule mama nyumba alikuwa anaondoka na amejengewa na kanisa. Baadaye tena yule jamaa upande wa pili ukamkataa Jaji Chipeta, akasema huyu tayari ana msimamo. Tukapeleka kwa Jaji Madina, maskini yeye marehemu Madina. Wote wawili wanazungumza, Chipeta ameshafariki na Jaji wala mama Madina Muro. Tukaenda tena kwake. Na bado Madina Muro akawa amekubaliana na maamuzi ya Jaji Chipeta, tukaweza tukazuia ile nyumba ile mama kuna ni kutobomolewa. Ilikuwa ni kesi ambayo sijawahi kuisahau. Mama alikuwa amekuja hapa ameshapiga, kwa sababu kila sehemu alikuwa anapigwa tu. Tukafanikiwa kuzuia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.